Klabu ya polisi ya mpira wa magongo imeinyuka USIU kwa mabao 3-2 katika mechi ya ligi iliyochezewa uwanjani City. Kenya Police ipo katika nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi hiyo na alama 15. Katika matokeo mengine ya siku, JKUAT ilishinda chuo kikuu cha Dedan Kimathi kwa mabao 3-0, huku Telecom Orange ikifedhesha MKU mabao 22-0, nayo chuo kikuu cha Kenyatta kikashinda Mvita 11 mabao 2-1. Tubadili dira na tuangazie mashindano ya riadha ambapo mbio za Iten Marathon zimefanyika katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Evans Kiplagat mwenye umri wa miaka 28 aliandikisha ushindi wake wa kwanza katika marathon baada ya kujaribu mara 6 bila ya kufanikiwa. Aliandikisha muda wa saa 2 dakika 15 sekunde 42. Collins Tanui alikuwa wa pili naye Samuel Kalatel akawa wa tatu.
Toka 12K nilikuwa nasikia mwili ina move, nikasema ngoja nijaribu nikata hii watu ndio at least tukimbia watatu tukiwa group. Ya, sasa ndio nikafika 30K nikasema ngoja nibahatishe na nikaomba Mungu, ndio Mungu imenisaidia ni win siku ya leo.
Kwa kina dada, Florence Jepkosgei alimaliza wa kwanza kwa muda wa saa 2 dakika 18 sekunde 39 akifuatwa na Pascalia Jepkorir naye Susan Kosgei akawa watatu. Hatimaye katika ligi ya mpira wa kikapu, KPA imeishinda Strathmore kwa alama 87-70 katika mechi iliyoandaliwa katika ukumbi wa Nyayo. Katika matokeo mengine, Storms iliinyuka KU Oryx kwa alama 60-31, Ulinzi ikaishinda chuo kikuu cha Kenyatta 66-41, nayo USIU ikaishinda KAA alama 74-47. Brian Tsuma, QTV.